Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Paskalia Kaswalala, ni afisa mkunga. Karibuni katika kipindi cha leo ambapo tungependa kuzungumzia dalili za hatari ambazo mwanamke mjamzito anapaswa kuzifahamu. Mama mjamzito yuko kwenye hatari ya kupata matatizo yeye na mwanaye aliyeko tumboni. Kwa hiyo katika kipindi cha leo tungependa kuzijua hizo dalili ambazo mwanamke mjamzito akizitambua aweze kuchukua tahadhari mapema. Dalili ya kwanza, kuvimba miguu, kuongezeka kwa mapigo ya moyo, kujihisi uchovu, kizunguzungu, kope na ulimi kuchakaa, viganja vya mikono kuwa meupe. Hii ni moja ya dalili ya upungufu wa damu. Kwa hiyo mama mjamzito anavyoona dalili hizi ni muhimu na ni vizuri kufika kituo cha afya. Dalili ya pili ni kutoka damu katika via vya uzazi. Mama unapo dalili hii ni muhimu kufika katika kituo cha afya. Lakini kuna kutoka damu kipindi kuanzia wiki ya 8 hadi ya 7 katika kipindi cha ujauzito. Mama unapo matone matone madogo madogo ya damu, hiyo ni hali ya kawaida kwa sababu mimba inakuwa inajishikiza katika kizazi. Lakini mama unapo damu inatoka kuzidi ile damu ambayo anaipata kipindi cha hedhi, ni muhimu mama kufika kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi. Huenda mimba inakuwa inatoka au inatishia kutoka, au mimba inakuwa imejishikiza nje ya kizazi. Na mama unapo damu inatoka katika kipindi cha kuanzia wiki ya 29 mpaka wiki ya 40, hii ni dalili ya hatari kwa sababu huenda kondo la nyuma linakuwa limejishikiza katika mlango wa kizazi kwa mbele. Kwa hiyo hapo inatishia uhai wa mama na wa mtoto. Na huenda pia ikawa inasababishwa na kondo la nyuma limejiachia, ambapo linahatarisha maisha ya mtoto mwenyewe. Dalili nyingine ni kuumwa kichwa, kuvimba miguu, mikono na uso, kuona maluelue au kuona nyota nyota, kuumwa na tumbo juu ya kitovu. Mama mjamzito aonapo dalili hizi lazima ajitahidi afike kituo cha afya, kwa sababu dalili hizi huashiria kwamba mama anakuwa na shinikizo la juu la damu, kwa kitaalam tunaita preeclampsia. Na dalili hizi zisipotibiwa mapema hupelekea mama kupata kifafa cha mimba na ambacho hupelekea mama kupoteza maisha. Dalili nyingine ni tumbo kuwa kubwa kupita kawaida. Hii huashiria mama anaweza kuwa amebeba mtoto zaidi ya mmoja au maji yanayomzunguka mtoto yapo kwa wingi, polyhydramnion. Na sababu nyingine ni kwamba mtoto anaweza kuwa amekaa vibaya. Kwa mama akigundua dalili hizi kwa haraka na kwa mapema, inamrahisishia kupata ufumbuzi wa haraka. Dalili nyingine ni mtoto kutokucheza tumboni. Kwa kawaida mtoto huanza kucheza tumboni kwa mama mjamzito kwa mimba ya kwanza kuanzia wiki ya 18 mpaka wiki ya 20. Na kwa mama mwenye mimba ya pili na kuendelea, mtoto huanza kucheza kuanzia wiki ya 16 hadi wiki ya 20. Kwa hiyo mama anavyojihisi kwamba mtoto amepunguza kucheza au mtoto hachezi kabisa tumboni. Ni vizuri kufika kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kuangalia mtoto, je, maendeleo yake yako vizuri au mtoto anaweza kuwa amefia tumboni. Dalili nyingine ni kupata homa, joto la mwili kuwa juu, kutoka maji yenye harufu mbaya, kwa kitaalamu tunaita chorioamnionitis. Haya ni maambukizi ambayo yanatokea baada ya chupa ya maji kupasuka kwa muda mrefu, na hii humaanisha kwamba mama amepata maambukizi ambayo pia yanampata mtoto, na hii mara nyingi hupelekea mtoto kuzaliwa kabla ya wakati. Hivyo ni muhimu kwa mama mjamzito aonapo dalili hii kufika kituo cha afya. Dalili nyingine ni chupa kupasuka kabla ya uchungu kuanza au kabla ya wiki 36 kufika. Hii ni mojawapo ya dalili ya hatari kwa sababu chupa inavyoanza kupasuka, maji yakianza kutoka kidogo kidogo na uchungu ukiwa bado, tayari inatishia hali ya mtoto aliyeko tumboni. Hivyo mama mjamzito anapaswa kufika kituo cha afya. Umuhimu wa kutambua dalili hizi za hatari kipindi cha ujauzito, kwanza kabisa inasaidia kunusuru maisha ya mama na mtoto, na pili inapunguza wimbi la watoto kuzaliwa kabla ya wakati. Ushauri kwa kina mama wajawazito, kwanza ni muhimu kuanza kliniki mapema. Unavyoanza kliniki mapema, hii inampa urahisi mama mjamzito kuzitambua kwa haraka dalili hizi za hatari. Na kwa ushauri, ni muhimu kwa mama mjamzito kuhudhuria kuanzia kliniki 4 hadi 6 katika kipindi chake chote cha ujauzito, kwa sababu katika kipindi hiki chote cha mahudhurio ya kliniki mama anapata nafasi ya kupima afya yake na kuangalia maendeleo ya mtoto, mtoto bado mapigo yake yapo, na yeye mwenyewe hususani masuala ya presha, mlalo wa mtoto toka kabisa akiwa hajafikia muda wa kujifungua. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Mlikuwa nami Paskalia Kaswalala. Tukutane tena kipindi kijacho. Kwaherini.